Ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Mpendwa mwana harakati, katika uwanja wa harakati leo tuangalie jambo moja muhimu sana ambalo inawezekana wanaharakati wenzetu limekuwa likiwakatiza maeneo mbalimbali. Tumeliadresi katika anwani ya mtihani na mu'min, mtihani na mu'min. Kwa maana dunia yetu hii ina mitihani mbalimbali inayoendelea kwa mwanadamu. Nafasi ya muumini katika mitihani hiyo ni ipi? Anatakiwa afanye nini? Na hiyo tutaiangalia kutoka katika rejea kuu mbili za kidini. Rejea kuu mbili za dini, naamini mwanaharakati unafahamu. Rejea ya kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anakieleza kwa kusema dhalika alkitabu hudan, hicho kitabu ni mwongozo. Kwa hivyo hiyo ni rejea ya kwanza, rejea muhimu sana katika maisha ya muumini na katika maisha ya Muislamu. Rejea ya pili ni sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambazo Mtume Muhammad anasema taraktu fikum, nimeacha kwenu, ma in tamassaktum bihima lan tadhillu min ba'di abada, vitu ambavyo mkivishika vizuri kwa umakini hamtaharibikiwa kame. Kitabullah wa sunnati, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna yangu au na sunna zangu. Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwetu ni mwongozo kwa wanadamu wote, lakini hasa ni mwongozo kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamuogopa Mwenyezi Mungu, wanaomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ibara ya jumla unaweza kuwaita Waislamu, lakini mwongozo kwa mtu yoyote tu atakayekubali kufuata Qur'ani na akafuata maelekezo yake. Sunna ni mwenendo na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyo na kazi ya kutafsiri yale yaliyoelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naamini tunafahamu Qur'ani imetuagiza tusali, faqimu salata wa atu zakata, simamisheni sala na mtoe zaka. Lakini Qur'ani haijatubainishia wazi tunaswali sala ipi, tunaswali vipi, asubuhi tunasali vipi, adhuhuri tunasali rakaa ngapi, magharibi tunasali rakaa ngapi, isha tunasali rakaa ngapi, na hata katika sala moja tunafanya nini na nini katika kutekeleza na kukamilisha ibada hiyo sala. Kazi hiyo ameiacha Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi akatuambia neno la jumla, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, analokuleteeni mtume lichukueni na analokukatazeni hilo liacheni. Sasa dhana ya mitihani na tofauti ya maisha ya wanadamu, Waislamu walio wengi wanaamini mtu anayepata mitihani basi anayo makosa, anayo makosa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pana, hayo ni madhara, hayo ni matatizo, yanaweza kuwa ni chanzo cha makosa, chanzo chake ni makosa, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, umeenea ubaya bara na baharini ni kwa sababu ya makosa yanayofanywa na watu. Hilo linaweza likawa kweli, lakini mtihani hapana. Mtihani sio makosa, mtihani sio kipimo cha kwamba wewe ni mbaya, mtihani sio kipimo cha kwamba wewe ni mzuri. Mtihani ndiyo kadari na mipango ya Mwenyezi Mungu katika kuendesha maisha ya wanadamu. Shuhudia au ujifundishe kupitia maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ashaddu nnasa bala, watu wanaopata mitihani mikubwa katika watu wote, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-anbiya, wa kwanza wanaopata mitihani mbele ya Mwenyezi Mungu ni manabii. Manabii sio maana yake ni watu wabaya. Manabii ndiyo khiyaru nas au akhyaru nas. Manabii ndiyo viumbe bora kwa wanadamu, ndiyo wateula almustafina alakhyar, ndiyo walioteuliwa na Mwenyezi Mungu kama kielelezo kwa watu wengine. Lakini swala la mtihani haliepuki kwao, mtihani bado uko kwa ashadda nnas balaa inda Allah al-anbiya. Wa kwanza anayepata mtihani mkubwa ni mtume. Mitume wanapata mitihani mikubwa kuliko wa kawaida. Thumma al-atqiya, kisha wanaopata mitihani mikubwa ni wacha Mungu. Thumma salihun, kisha wanaopata mitihani mikubwa ni watu wema. Thumma alladhina yaluna, kisha wale wanaofuata. Endelea katika wasifu huo, kama kutoka mtume Kaja mcha Mungu, kaja mtu mwema, basi endelea kufata watu wanaye mwisho wake mpaka utafika kwa waumini wanapata mtihani mkubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka wacha Mungu ni watu bora, naamini hilo sote tunalifahamu. Wacha Mungu ni watu bora, kama ambavyo bila shaka mitume ni watu bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo wao kuwa na mitihani sio kipimo cha makosa walionayo. Endelea upande wa pili, bila shaka wacha Mungu ni watu bora, kuwa na mitihani sio kipimo cha kuonesha wana makosa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka watu wema ni watu bora mbele ya jamii. Kwa hivyo wao kupata mitihani sio kipimo cha mikosi wala kipimo cha balaa. Nafasi ya mtihani huwa ni kukufanya ufaulu, upate hadhi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upate daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio nafasi ya mitihani. Tusifananishe mitihani na adhabu. Tusifananishe kati ya mitihani na adhabu, ingawa vinaweza kufanana katika sura fulani. Ni kama vile tunavyotofautisha kati ya mazoezi na adhabu. Kupiga push up kwa amri ya mtu inaweza kuwa ni adhabu, lakini kupiga push up kwa maamuzi yako mwenyewe inaweza ikawa mazoezi, na inawezekana adhabu ikawa ni kidogo na ikawa inaumiza zaidi, na mazoezi yakawa makubwa ikawa hayaumizi. Kwa mfano, ukipigishwa push up 10 kwa amri ya mtu itakuwa ni adhabu. Ukifanya push up 100 kwa maamuzi yako ni mazoezi. Kwa hivyo utaona push up 10 zinaumiza zaidi kuliko push up 100 kwa sababu tu ya kutofautiana kusudio lake. Maneno haya yanajibiwa na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika jambo hupimwa thamani ya nia hilo jambo. Unafanya push up 10 kwa nia gani? Hii nimeamrishwa na fulani. Nafsi yako inajiandaa unyonge wa kulipokea jambo hilo, linakuwa gumu na zito kwako na linaweza likakuathiri. Unafanya push up 100 kwa sababu gani? Nafanya mazoezi kutengeneza afya yangu. Nafsi yako inajiandaa kwenye mazoezi, jambo hilo linakuwa tija na lenye manufaa makubwa. Kwa hivyo mitume kupata mitihani sio kipimo cha makosa yao, na sio makosa. Kupata mtihani ndiyo ada ya mwanadamu na ndiyo mfumo wa maisha na ndiyo njia bora ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo njia bora ya kupanda daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo njia inayotofautisha kiwango cha watu wanaofanya jambo la kheri kwa sababu ya sura ya mtihani ili wapate daraja za namna mbalimbali. Naamini hapo tutakuwa tumeelewana vizuri kwamba mitume ni watu bora kwa sababu ni wateule wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wanapata mitihani kwa kauli ya Mtume Muhammad, ashaddu nnasa balaa inda Allah, wanaopata mitihani mikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwanza ni al-anbiya, manabii. Kwa hivyo mitihani kwao ina mchango wa kupata malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mitihani kwao ina mchango wa kuwa darasa kwa wafuasi wao, ili wanapotokewa matatizo wasije wakaona matatizo yanawakuta wao, mitume wao hawakutwi na matatizo. Kwa hivyo mitume wameshiriki matatizo yaliyowakuta wanadamu kama mitihani. Wamepata na matatizo ya kushindwa kupata chakula cha siku kama ambavyo waumini wao wameshindwa kupata chakula cha siku. Wamepata matatizo ya kupambana na maadui wakaumia katika mapambano hayo kama ambavyo waumini wanapambana na maadui na wakaweza kuumia. Wamepata matatizo ya kuwa na umasikini kama ambavyo waumini wamepata kuwa na umasikini. Lakini pia wamepata mitihani, pengine eneo hili ndio unaweza ukaliona jepesi, wamepata mitihani ya kuwa na fedha nyingi. Kwa sababu mtu akikosa fedha anaweza kaita mtihani, lakini kuwa na pesa nyingi anaweza asione mtihani. Qur'ani inatambua yote ni mtihani. Ukisoma Qur'ani Suratul Fajr inasema hivi: fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu, ama mwanadamu atakapopewa mtihani na Mwenyezi Mungu akapewa kingi kupita kiasi mpaka akawa tajiri, fayaqulu rabbi akramani, anachosema Mwenyezi Mungu amenitukuza na kunikirimu. Lakini lugha ya Qur'ani, fa amma al-insanu idha mabtalahu, ama mwanadamu anapopewa mtihani na Mungu akapata kipato kikubwa mpaka akawa tajiri, mbele ya Mungu huo ni mtihani. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, ama atikipewa mtihani akapunguziwa kipato chake, mpaka kiasi cha kumwita maskini. Huu sio ujinga. Mungu anasema huo nao ni mtihani. Kwa hivyo kupata ni mtihani, kukosa ni mtihani. Sio kupata ni neema, kukosa ni mtihani. Yote ni mitihani, na kila mmoja anatakiwa afaulu katika mtihani wake. Hakuna mtihani mbaya. Kitu kibaya katika mtihani ni jambo moja tu, kufeli katika mtihani. Ukifaulu katika mtihani ni jambo zuri sana. Na kwa kawaida mwanadamu angetegemea au angependelea apate mtihani ulio rahisi, kwamba ukizingatia kati ya kupata na kukosa kimtihani, ulio rahisi ni kukosa, kwa sababu unahitaji kuvumilia tu. Lakini ukiwa umepata kingi, ndani yake zipo haki za watu. Unatakiwa ujue haki za watu ni zipi, unatakiwa uzifikishe kwa wenyewe, tena uzifikishe kwa wakati, uzifikishe kwa nidhamu, bila ya kuwadharau. Angalia mtihani wanaopata matajiri. Matajiri walionao, tulionao wengi, wamepata mtihani katika mali zao, wamepewa za kwao, wamepewa na za watu wengine. Haya, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kawafikisha, kawafanya wakumbuke kuzitoa. Namna gani wanazitoa? Wanachukua hela, wanatia kwenye bahasha, wanawakusanya watu majumbani mwao, wanaanza kugawa moja moja, bahasha moja moja. Inafikia mahali bahasha zimemwishia, alichopanga kutoa kimekwisha. Watu wanaohitaji kutoka kwake ni wengi, wanalalamika, bwana umetusumbua bwana, sisi tumesubiri hapa toka asubuhi, saa 8 hizi unatuambia hakuna, sasa saa 8 tukaanzie wapi? Hili linakuwa ni kosa. Kwa sababu gani? Huyu atakuwa na kosa moja. Kosa lake sio kutoa kile alichonacho, ni kutoa nje ya utaratibu. Unaona mtihani ya kupata, unatakiwa ujue chako ni kipi, ujue kisicho chako ni kipi, na ukitoe kwa wakati na ukitoe kwa utaratibu. Ukikosea pia namna ya kutoa kwa utaratibu, utaona matokeo. Kwa hivyo hawa wanaokulalamikia hawa wanakulalamikia kwa sababu umekosea utaratibu wa namna ya kuwapa hicho unachowapa, na kwa sababu mbele ya sheria hakikuwa chako. Hicho ni kitu cha watu, Mwenyezi Mungu alikiweka kwako. Wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, mali wanazomiliki matajiri, ndani ya mali zao zimo haki za watu Mungu kaziweka. Matajiri hawa wanatakiwa wakumbuke kupeleka haki za watu kwa wakati, kwa adabu, kwa nidhamu na kwa utaratibu. Wasiamue kupeleka haki za watu kwa wakati wanaotaka wewe, kwa nidhamu wanaotaka wewe, kwa namna wanavyotaka wao. Hapana, wanatakiwa watoe kwa wakati, kwa adabu, kwa nidhamu, tena na kwa utaratibu uliopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utafanya wao wametimiza wajibu wao. Hili jambo linabaki katika maana ya kuwa na mtihani. Bila shaka waumini wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni watu wema. Kwa mfano leo tunaweza kuwa hatuna mitume, hatuna manabii, ukiachilia mbali kile kinachosikika. Tumezoea kusikika kuna manabii, kuna mitume, kuna makuhani humo mitaani tunamoishi. Lakini lazima tuelewe kwa mujibu wa Uislamu, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Hakuwa Muhammad ni baba wa yoyote katika wanaume mlionao, lakini yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na ni wa mwisho katika manabii. Ingawa leo tunashuhudia manabii wa namna mbalimbali, mitume wa namna mbalimbali, na wanatoka hadharani wakijitangaza, mimi ni mtume fulani, mimi ni mtume fulani, mimi ni mtume fulani. Kipimo cha utume lazima kilinganishwe na uhalisia wa mtumaji. Huwezi kuwa mtume bila ya kuwepo aliyekutuma. Ili uwe mtume lazima aliwepo aliyekutuma. Aliyekutuma lazima awe na malengo na makusudio ya kukutuma. Mitume wamepitwa, wako mitume waliotumwa kwa watu maalum, wako mitume waliotumwa eneo maalum, wako mitume waliotumwa nyakati maalum. Na upo wakati Mwenyezi Mungu alituma mitume zaidi ya mmoja mahali pamoja, kwa sababu haja na hitajio lilikuwa hivyo, mtumaji ndivyo alivyoona na akaona anaweza kulifanya jambo hilo katika sura hiyo. Wadhribu lahum mathalan ashab alqaryati, wapigie mfano wa kitongoji kimoja. Idh arsalna ilaihim ithnaini, tulipopeleka mtume wa kwanza. Fa'azzazna bithalithi, tupeleka ithnaini, tupeleka mitume wawili. Fa'azzazna bithalithi, tukaongeza nguvu kwa kupeleka mtume watatu.
Faqalu inna ilaikum la mursalun, wote wakasema jamani, sisi ni mitume wa Mwenyezi Mungu, tumetumwa kwenu. Kwa hivyo upo uwezekano wa namna hiyo Mwenyezi Mungu kutuma mitume, lakini lazima awepo mtumaji na lazima abainishe mtumaji nani nimemtuma. Watume tunaowasikia leo wametumwa kwamba kuja kuwaondolea wanadamu matatizo, wanaponya magonjwa yote, wanaponya walemavu, wanaponya vipofu, wanaondoa shida zote. Alhamdulillah, toka mitume mlianza kuwasikia, nilikuwa naamini hata katika mji wa Dar es Salaam tu ambapo idadi ya mitume ni wengi, naamini hicho walichokuwa nakisema, kuponyesha maradhi ya maradhi sugu yasiyosikia tiba, kuwaponyesha walemavu, mji wetu ungelikuwa hamna kipofu hata mmoja, hakuna mlemavu hata mmoja, hata mwenye kansa mmoja asingekuwepo kama mitume hao ingekuwa wanafanya kazi sawa sawa. Hawa badala ya kuwaita mitume ni vizuri kuwaita watumwa. Watumwa kwa vipi? Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taisa abdu dinarin wa dirhama, ameangamia mtumwa wa pesa na mapato. Amegharamia mtumwa wa pesa na mapato. Lugha iliyotajwa katika Kiarabu, ameangamia mtumwa wa dirham na dinari. Dirham na dinari na aina ya fedha zilizokuwa zikitumika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii hatuna fedha za namna hiyo, kwa sababu hata huko Saudi Arabia maeneo alipoishi Mtume Muhammad hawatumii tena dinari wala dirham, wanatumia riali leo hii. Kwa hivyo ni sawa na kusema ameangamia mtumwa wa pesa na mapato. Kwa hivyo leo watu wanahangaika sana kwa ajili ya kupata mapato, kwa ajili ya kupata fedha, mpaka wanafikia kubuni majina mbalimbali, mpaka kujiita mitume, mpaka kudanganya, mpaka kutangaza kwenye umma kwamba mimi naponyesha magonjwa yote, hali ya kuwa wagonjwa wapo na wanaendelea kuteseka na magonjwa ya namna mbalimbali. Hili tu kwa kufanya hivyo watapata chumo kutoka kwa hao wanaowahubiria jambo la namna hiyo. Hawa sawa na kuwaita watumwa wa pesa na mapato badala ya kuwaita mitume. Hii ni mitihani ambayo mwanadamu anaipata. Mitihani anayoipata mwanadamu, unaweza kupata mtihani ya afya yako, hii nayo ni mitihani. Unaweza kupata mtihani wa mkeo, hii ni katika mtihani. Unaweza kupata mtihani wa watoto wako, huu nao mtihani. Unaweza kupata mtihani wa familia kwa wazazi wako, nao mtihani. Unaweza kupata mtihani katika kazi zako. Alimradi mwanadamu na mtihani. Nafasi yetu tunataka kuangalia ni muumini na mitihani. Muumini anatakiwa kuipokea mitihani katika sura ipi? Muumini anaipokea mitihani katika sura ipi? Na hilo jambo wala sio la kushangaza, kwa sababu kwamba kuwa muumini alafu apate mtihani sio ajabu, kwa sababu hata Qur'ani inasema ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini, aminu billahi wa rasulihi, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume. Enyi mlioamini, aminini. Maana yake nini? Maana yake ni kusisitiza na kuweka mkazo. Nyinyi mlioamini, dumuni katika kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sawa na watu walioamini kupewa mtihani ili waendelee kujizatiti na kujiimarisha katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajikague nafsi zao kila wakati kuhakikisha wanatimiza yanayotaka kufanyika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ina nafasi mitihani, ina nafasi ya kumuongezea mwanadamu hadhi yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina nafasi ya kumuongezea mwanadamu imani yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahali pengine anasema, ajaban li amri almu'mini, ni ajabu kubwa sana iliyopo kwa mtu mwenye imani. Inna amrahu kullahu khairun, kila jambo lake huwa ni jambo la kheri. In asabahu sarrau yashkuru fayakuna khaira lahu, akipata jambo la furaha muumini anamshukuru Mwenyezi Mungu, hafanyi kiburi, anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayakuna khaira lahu, hilo kwake linakuwa ni jambo la kheri. Wa in asabatuhu dharrau, na ikiwa atapata jambo la madhara, yasbiru, anakuwa na subira, fayakuna khaira lahu, hilo linakuwa ni kheri kwake. Hizo ndio ajaban li amri almu'min, ni ajabu kubwa kwa mambo ya mtu mwenye imani.
Kwa hivyo mitihani haimbadilishi mwanadamu, haimbadilishi muumini kumtoa katika kuamini ikampeleka pembeni. Hapana, mitihani humuongezea muumini imani yake kuwa kubwa zaidi, akijua haya ni majaribio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni majaribio yaliyolenga kunipa hadhi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo la tahzana ala al-ikhtibar, usihuzunike kwa mtihani wowote utakaotokea. Ukitokea mtihani wowote, jua hayo ni majaribio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yenye lengo la kupandisha hadhi yako, lenye lengo la kukuza imani yako, lenye lengo la kukupa malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kadri mtihani unapokuwa mkubwa, ndipo malipo yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanakuwa makubwa. Cha muhimu katika mtihani wowote ule, jambo la kwanza ni kuwa na subira. Nasbiru ala taa wa nasbiru ala almasia. Nasbiru ala taa, tunafanya subira juu ya taa, maana yake tunakuwa na uvumilivu kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukamilifu, bila ya kutegea, bila ya kuvizia, bila ya visingizio, jambo ambalo ndilo litatupa hadhi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tuwe na subira. Kwa mfano katika ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada kubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ibada ya saumu. Inataka subira, inataka uchamungu, inataka kujitolea, inataka uaminifu, kwa sababu unaweza ukatoa kisingizio, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe kishaweka wazi, wa antasumu idha lam takun maridan aw ala safari. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safari fa'iddatu min ayamin ukhra. Huu ni uchochoro. Mtu asiyekuwa na imani, kwa sababu Mungu kishasema waman kana minkum maridha, atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa, Mungu hakutaja ugonjwa wenyewe, au ala safari, au yuko katika safari, Mungu hakutaja safari. Ni kwamba mtu anaweza kusingizia ugonjwa, mtu anaweza kusingizia safari, akaacha kufunga kila jambo, akaacha amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ni mtihani. Kwa hivyo nasbir ala taa, tunakuwa na subira katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunavumilia, tunasali kwa wakati, tunaheshimu nadharia ya udhu, tunatimiza kila lililotakiwa, tunaacha uongo, hatusengenyi, ili kutimiza ibada ya saumu ikamilike kwa namna inavyotakiwa. Hayo yote yanahitaji kuwa na subira. Kufanya hayo katika misingi ya subira, huo ni mtihani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, utakuwa tayari kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo kama nilivyosema, mtihani sio adhabu. Mtihani na adhabu ni vitu viwili tofauti. Waumini wanapata mitihani, hawapati adhabu. Kwa hivyo kwa mitihani wanayo nafasi ya kusubiri, lakini pia wana nafasi ya kufaulu. Na katika mitihani mikubwa wanaopata mitihani mikubwa zaidi ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri ukiangalia katika Surat al-Baqara utaona mitume wa Mwenyezi Mungu walipopata mitihani, mitihani walioipata mitume wa Mwenyezi Mungu, walifikia baadhi yao waliuawa kabisa na waumini waliokwenda kuwahubiria wakauawa kabisa katika mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako waliotiwa vilema kutokana na waumini wanaowaongoza au wanaohubiria jambo la Mungu, ni mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale wapo walioambiwa wenda wazimu, wapo walioambiwa wana tamaa ya mali, wapo walionyang'anywa wake zao, yani ilimradi mitihani ya kila namna wamepata manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu wema pia wamepata mali yao, wamekimbia miji yao, wameacha miji yao, wakahama kwenda mahali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakapoteza kila walichonacho, wakatakiwa na jamii na viongozi wao wajitolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakatoa kila kitu walichonacho kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote hiyo ni mitihani na walifanya na wakapata daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hazikuwa adhabu hiyo, ilikuwa ni mitihani. Kwa hivyo muumini na mtihani ndipo mahali pake. Muumini hawezi kukwepa mtihani, wala muumini hauchukii mtihani. Muumini anapopata mtihani humshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumchagua kuwa katika sehemu ya mtihani huo. Anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kufaulu katika mtihani huo, kwa sababu kibaya katika kila mtihani ni kufeli. Mpendwa wa Mungu wangu, mwanaharakati, ningependa kukukumbusha kwamba mitihani na mu'min, mitihani na mu'min ni jambo zuri la kuzingatia, linaongeza daraja, linaongeza hadhi, lina malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Pale tu muumini anapotambua hili jambo kwangu ni mtihani. Kwa hivyo anapotokea jambo la mtihani, haiwezi kuwa ni mkosi kwako. Ukilipokea katika njia ya subira, huwezi kuona ni mkosi na wala huwezi kuchukua njia zisizofaa kuuondoa mtihani huo. Utatumia njia halisi na nzuri kukabiliana na mtihani wako bila ya kukhalifu mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwona mtu anachukua hatua mbaya katika kukabiliana na tatizo alilonalo, kwa maana tambua huyu hajatambua kwamba huo ni mtihani, lakini hajaridhika na mtihani aliyopewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajawa tayari kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuchaguliwa kupewa mtihani wa aina hiyo, na pengine ameelewa vibaya dhana ya mtihani na dhana ya adhabu, dhana ya mkosi, dhana ya balaa. Tunachanganya kati ya mtihani, kati ya balaa, kati ya mikosi ambayo watu wanaipata katika maisha ya kila siku. Lakini tufahamu, muumini lazima apate mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtihani sio kitu kibaya. Mtihani ni jambo zuri, linaongeza daraja, isipokuwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara kwamba atupe mitihani tunayoiweza, na akitupa mitihani atupe na nguvu ya kukabiliana na mitihani hiyo, atuwezeshe Mwenyezi Mungu kufaulu mitihani hiyo, lakini pia atujalie kuongezeka daraja za imani zetu baada ya kutimiza mitihani hiyo. Badala ya kuchukia mtihani, upokee kwa njia nzuri. Na kama ninavyosema, ibada zote tunazofanya, hatua ya kwanza tunazipokea kwetu katika msingi wa mtihani. Lazima tuwe na subira, kuvumilia kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makatazo yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanakuja kwetu kwa njia ya mtihani. Ujiepushe na jambo ambalo nafsi yako inalipenda, inalifurahia, lakini kwa kuwa sio jambo zuri, huo ni mtihani kwako. Jiziwie, ilazimishe nafsi yako kuepuka jambo ambalo ukilifanya litaleta matatizo, litakupa ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingawa katika nafsi yako linapendeza. Haya mambo ambayo ilikuwa ni muhimu kila mmoja akafahamu na akarejea. Tunatatua matatizo yetu kwa kuzingatia maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wastainu bisabri wasala, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa kusubiri na kwa kusali. Wa innaha lakabiratun, na hilo ni jambo kubwa, illa ala alkhashiin, isipokuwa kwa wale wanaomheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istainu, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu, bisabri, kwa kusubiri. Kusubiri juu ya jambo maana yake ni kukubali hayo ni majaribio kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama utapata hakika yupo anayekufanyia jambo hilo ubaya, yupo mtu anayekufanyia ubaya, hata kama utafahamu. Hatua ya kwanza, weka dhana njema, ipeleke hilo jambo, ndiyo mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna dunia hii anayeweza kufanya jambo lolote kama amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haijapita kukubali, na jambo lolote analolifanya mtu halitakuwa ikiwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imepita kulikataa jambo hilo. Kwa hivyo hili ni jambo la muhimu, kila mmoja wetu aliangalie, tuyaangalie mambo yote katika anwani ya mtihani na tukubali huo ni mtihani, ili tuchukue njia sahihi zinazofaa katika kukabiliana na mitihani hiyo. Tukienda nje ya utaratibu huo, alhamdulillah, tutakuwa tumefanya makosa na tutakuwa tumeshindwa katika kukabiliana na mtihani aliotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufahamu maisha ya muumini yote ni maisha ya mtihani na sio jambo baya. Jambo la mtihani ni jambo zuri, kwa sababu ni jambo linaongeza hadhi ya mwanadamu katika maisha yake kila siku, jambo linamuongezea daraja hapa duniani, lakini pia linampa malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Jambo la muhimu sana nilipenda mwanaharakati ni kukumbusha juu ya jambo la namna hiyo, kwamba muumini na mitihani. Kuwa muumini sio kipimo kwamba hutapata mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa muumini, maana yake umesimama mbele ya Mwenyezi Mungu kusubiri mtihani wake, kama walivyosubiri mitume wa Mwenyezi Mungu, kama walivyosubiri machamungu wa Mwenyezi Mungu, kama walivyosubiri watu wema. Na wewe muumini kuwa tayari usimame nafasi ile waliosimama mitume. Mtume Muhammad anatubainishia kwa kusema ashaddu nnasa balaa inda Allah al-anbiya, wa kwanza wenye mabalaa au wenye mitihani mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-anbiya, ni manabii. Tunapofananisha kati ashaddu nnasa balaa inda Allah, albala Kiswahili balaa. Balaa ni kitu gani? Kiswahili chepesi cha kutohoa, Balaa ni mtihani, na lile lililomo katika Qur'ani au katika Uislamu au katika Kiarabu, ashaddu nnasa balaan, balaa ni mtihani. Mubtalikum, amekupeni majaribio, huo ni mtihani. Kwa hivyo ashaddu nnasa balaa, hakika walio na mtihani mkubwa inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, al-anbiya, ni manabii. Hawa wana mitihani mikubwa zaidi kuliko waumini wa kawaida, kuliko wacha Mungu, kuliko watu wema. Na kama tunavyofahamu kwamba kupewa mtihani si kipimo cha kuonyesha wewe ni mtu mbaya. Hapana, kupewa mtihani ni ishara ya kuongezeka daraja lako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kukamilisha mtihani huo na kuufaulu, daraja yako kwa Mwenyezi Mungu inakuwa kubwa zaidi. Thumma al-atqiya, kisha wanaofuata katika mitihani ni wacha Mungu, wanapata mitihani mikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kuzidisha uchamungu wao, ili kuwafanya wapate pepo na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuvumilia matatizo walionayo. Kama nilivyosema, mitihani iko katika sura mbalimbali. Kuna watu wanapata mitihani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawajalia wana kipato kizuri sana, lakini wanakawa na tatizo tu la watoto wasiosikia. Huu ni mtihani. Kuna mtu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kamruzuku kipato, akawa na wake wanne, tatizo lake likawa kwa hao wake zake ni watu viparamoto wasiosikia. Leo wamefanya hivi, leo wametoka nje ya ndoa, leo wamefanya hivi, anamwacha huyu, akimuoa mwingine hatazindo ile. Naeleweka vizuri. Kuna watu wamekuwa na watoto wengi wa kutosha, kama ambavyo kuna watu wana mitihani hawana watoto. Kuna watu wana mitihani ya kuwa na watoto wa kutosha, lakini watoto wasiosikia, watoto wasiosali, watoto wasiomheshimu Mwenyezi Mungu, watoto wanaotukanisha wazazi wao, au watoto wanaoiba rasilimali za wazazi wao. Hili linakuwa ni tatizo kubwa sana. Kuna watu wana mitihani hawana watoto kabisa. Kwa hivyo wanajifikiria, nani na nani mimi nitakapokuwa mtu mzima ataniangalia, na inafikia kweli inakuwa mtu mzima hana mtoto wa kumwangalia. Huu ni mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wana mtihani, ana watoto lakini fedha za kujikimu kuwahudumia watoto wao hana. Inakuwa ni matatizo makubwa sana. Kweli alhamdulillah, aliomba mtoto kapewa, lakini ana mtihani, fedha za kujikimu kuwasimamia watoto wao zikawa ni kidogo au hazitoshi kabisa. Huo nao ni mtihani. Naeleweka vizuri. Kuna mtu alhamdulillah ana mtihani, ana fedha nyingi, ana watoto wazuri wanaomsikiza, wanamtii Mwenyezi Mungu, lakini ana tatizo, afya yake mbaya, ana tatizo la kisukari, ana tatizo la presha. Hii nayo ni mitihani. Yote mitihani ya mfano wa namna hiyo, tunachotakiwa ni kusubiri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushie matatizo hayo. Kwa hivyo usije ukapewa mtihani wa Mwenyezi Mungu ukafikiri umeonewa. Hapana, ukipewa na mtihani wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kakuchagua kupitia mtihani huo akupe radhi zake na apandishe daraja yako, na ikiwezekana ukapate pepo yenye thamani kubwa siku ya Kiyama itakapofika, kwa sababu inawezekana unamuomba sana Mwenyezi Mungu kheri. Sasa Mwenyezi Mungu anakagua mambo unayoyafanya, mbona hayapo yanayoweza kukupa kheri hizo unazoziomba? Njia rahisi ni kukupa mtihani, ni kukupa mtihani ili uvumilie, ufaulu mtihani huo, ili upate malipo kutokana na maombi yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ipo mitihani tunayopata kwa Mwenyezi Mungu ni matunda ya maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iko mitihani tunayopata kwa Mwenyezi Mungu matunda ya majaribio juu ya imani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iko mitihani tunaipata ni matunda ya khiana ya watu wengine wanaotutazama katika mafanikio yetu. Iko mitihani tunaipata ni matunda ya uzembe na uvivu wetu sisi wenyewe kwa namna inayofanya. Maana yote yanasababisha mwanadamu anaweza kupata mitihani kwa sababu ya uzembe wake mwenyewe. Anaweza kupata mitihani kwa sababu ya husda inayotoka kwa watu wengine. Inaweza kupata mitihani kwa sababu ya majaribio anayopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote ni mitihani. Kinachotakiwa katika mtihani wa aina yoyote, iwe ni mtihani wa majaribio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni mtihani ya husda ya watu kwako, iwe ni mtihani ya uzembe wako we mwenyewe, iwe ni mtihani wa kujisahau kufanya jambo, yote hayo ni aina ya mitihani. Unachotakiwa huwa na subira juu ya mtihani na kuepuka au kufaulu mtihani huo, kuliweka sawa jambo lote lililojitokeza kwako kwa kuzingatia maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukatoka nje ya mipaka ya sheria tu kwa sababu ya kuangalia aina ya mtihani. Kwa mfano, ikiwa mtihani yako ni afya, isifikie kufanya shirki katika kutatua tatizo lako la kiafya, utakuwa umeingia kwenye mtihani wa pili.
Mtihani wa kwanza ni maradhi ulionayo, mtihani wa pili ni shirki unayoifanya. Itakuwa matatizo makubwa sana. Badala ya kuwa umefaulu utakuwa umefeli. Ugonjwa unao na umeingia katika mtihani wa kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inawezekana ikawa mtihani wako ni kipato, usije ukafikia kutafuta kipato kwa njia za haramu, ama ukaiba, ama ukawa tapeli, au mwanamke ukauza utu wako, ukauza mwili wako, au ukaenda kubeti katika Ramadhani yote ukanunua mkeka unabeti, au ukacheza michezo ya kubandisha, bingo, sports pesa, ni vitu kadhaa unaweza kuvifanya. Vyote hivi utakuwa unatatua matatizo kwa njia ya haramu, ni kwamba utakuwa unaukwepa mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bado utakuwa hujaukwepa mtihani wa Mwenyezi Mungu, utakuwa umeingia katika mtihani mpya baada ya ule aliokupa Mwenyezi Mungu. Mtihani wa kipato utaendelea kuwa kuwepo, lakini utaingia mtihani wa kuchuma katika njia za haramu, jambo ambalo haruhusiwi muumini katika kufanya jambo la namna hiyo. Muumini na mitihani. Mpendwa mwanaharakati, naomba ufahamu mtihani sio jambo baya. Hili ndio nafasi ya muumini kupata mtihani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajibu wetu ni kuhakikisha tunafaulu katika mitihani aliyopewa Mwenyezi Mungu na hatufeli. Niseme kama alivyosema Mtume Muhammad na walivyosema wasemaji, khairu kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni machache yenye kuelekeza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninakusubiri katika komenti yako, katika kulike kwako na mchango wako juu ya haya tunakwenda nao, ili mwanaharakati awe katika misingi ya harakati chini ya kufata maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Eh, dada.